Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Mwakilishi Ahmed Abdalla Ahmed swali lake namba 36 kama ifuatavyo. Mheshimiwa, Wizara ya Kilimo imepanga mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba inapunguza kwa kiwango kikubwa utegemezi wa mazao ya chakula nchini kwetu. Mikakati hiyo ni pamoja na kuboresha miundombinu ya umwagiliaji katika mabonde ya umwagiliaji maji ili kuwezesha kuzalisha mazao katika kipindi chote cha mwaka. Aidha, kwa kufanya tafiti za aina mbegu zenye uvumilivu wa kukabiliana na wadudu, maradhi na hali ya hewa mbaya, pamoja na kutoa elimu ya teknolojia bora ya kilimo zinawezesha kuzalisha mazao mengi katika eneo dogo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Ameir, swala la mwanzo la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ningeomba kuuliza swala moja la nyongeza lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ametueleza katika mikakati yake mikubwa ni mitatu, likiwemo swala la miundombinu ya maji, umwagiliaji maji, lakini swala la tafiti na swala la kutoa elimu ya teknolojia ya kilimo. Je, swala langu namba moja ni kwa kiasi gani sasa angalau tumeweza kupunguza idadi ya mazao ya chakula ambao utegemezi wake tulikuwa tukitegemea nje, lakini kwa sasa mazao haya angalau tumeweza kuyapunguza na sasa tunategemea ndani ya nchi yetu. Lakini B, kilimo kwa sasa ni teknolojia na kinakwenda na teknolojia kubwa na zinabadilika kila wakati. Je, Wizara ya Kilimo kwa sasa ina teknolojia gani za kisasa kwa faida ya wakulima wetu ambao wanaweza kuzitumia na ni mpya teknolojia hizo zikaleta matokeo chanya, kwa vile alivyosema kwamba tunaweza kulima eneo dogo lakini tukapata mazao mengi? Asante.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Ahmed Abdalla Ahmed swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, naomba nikubaliane kwamba na Mheshimiwa mwakilishi kwamba jitihada na majibu ambayo tumeyatoa ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo yameonyesha kwamba sasa hivi tulikuwa na uwezo ama tulikuwa tunazalisha katika miundombinu ya umwagiliaji maji. Kwa mwaka huu katika production ambayo result ambayo inaonyesha ni kwamba tumeweza kutoka kwenye hekta moja kutoka tani 8 hadi kufikia tani 11 katika uzalishaji. Hii inatupa picha kwamba maana yake ni kwamba katika eneo la kilimo cha mpunga inaenda au tathmini yake ziko katika muonekano huo. Lakini vile vile tathmini ya jumla kwamba ni kiwango gani ambacho tungeweza kukionesha, na kwa sababu mazao yetu ni mengi. Juzi kwa bahati nzuri nilipokuwa nikitoa ufafanuzi kwenye ripoti ambayo maagizo ya kamati ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Naibu Spika, niliweza kueleza kwa kina katika majibu ya ambayo mheshimiwa ameuliza. Kwa hiyo kama itampendeza, bora arejee katika ile taarifa ya juzi ambayo nimeweza kutoa ufafanuzi kuhusu takwimu zote za mazao mbalimbali ambayo yamezalishwa kwa kiwango gani individual. Kama itompendeza basi, kwa kuwa ile ni document, basi naweza nikairejea tena ambapo itakumeleza Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, swala la pili, Mheshimiwa Azza Januari.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swala la nyongeza. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri ya swali lake, lakini naomba nimuulize swala moja kama hivi ifuatavyo. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri umetuambia kwamba mna mpango wa kwenda kutafuta mbegu bora kwa ajili ya kuzalisha mazao mengi katika maeneo madogo, mpaka hivi sasa ni aina gani ya mbegu ambazo mmeshagundua kwamba zinakwenda kuzalisha, zina uwezo wa kuzalisha mazao mengi katika mpango huu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa dada yangu Mheshimiwa Azza January Joseph swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli, Lakini moja katika majibu ambayo tumeyatoa ni kwamba ni utaratibu ama ni tafiti ambazo zinafanyika, na moja katika tumesema kwamba katika majibu, moja katika jambo ambalo tunaendelea kulifanya kwenye wizara yetu kupitia kitengo hichi cha utafiti au taasisi ya utafiti ni kwamba tunafanya tafiti ya kutambua ni mbegu zipi ama za kuongeza kutoa majibu au kuweza kuzitafuta mbegu ambazo zinaenda kutoa majibu, maana ya kwamba ziweze kustahimili, ziweze kuongeza uzalishaji, lakini sambamba na kustahimili magonjwa pamoja na wadudu na pia na hali ya hewa mbaya. Na moja katika mbegu sasa hivi ambayo kwa mfano kilimo cha mpunga, mbegu ambayo tunairingia, zipo mbegu za Super BC, tuna Saro 5, tuna mbegu aina ya Zarik ambazo hizi ziko 1 mpaka 8 ambazo hizi zinaonesha kwamba zinafanya vizuri. Kwa hiyo mheshimiwa, nataka niseme kwenye kilimo hichi cha mpunga, mbegu hizi kwa Zanzibar zinafanya vizuri, na baada ya matokeo hayo ambayo tumeyafanya inatuonesha hivyo, na sasa hivi ndizo data hizi ambazo za uzalishaji ambao nimezitoa tumezivuna ama tumezizalisha kwa kupitia mbegu hizi ambazo zimeendelea kuzalishwa. Kwa hiyo kwenye mihogo pia ziko mbegu ambazo ni stahimilivu na viazi, kila aina ya zao ambalo limefanywa utafiti, basi nadhani mazao hayo tutakwenda kuyatambua. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa wajumbe, basi kwa wale wakulima wetu kutoka na maeneo husika uende kwenye ofisi zetu za wilaya ili kusudi kuwatafuta wataalamu wawashauri ni mbegu bora ipi kwa uzalishaji katika maeneo wanaoishi au wanaofanya kazi sana.
Mheshimiwa Mgaza, swali la mwisho la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri aliyotoa Mheshimiwa Waziri, ningependa kumuuliza swala moja tu. Hizi tafiti zinachukua muda gani?
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu kakaangu Mheshimiwa Mgaza Jecha swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa alitaka kujua ni kuhusu muda wa kufanya tafiti. Nataka niseme tu kwamba katika tafiti itategemea ni tafiti gani ambayo taasisi inataka kuifanya. Na taasisi kwa maana ya utafiti hizi zinategemea mambo mengi. Kwanza inategemea kwamba kuwepo resources ambazo za kutosheleza kwa mujibu wa requirement ya mahitaji ya ile utafiti ambayo inataka kufanywa. Na itakuwa ni nature pia, tunaangalia nature ya utafiti wenyewe ambao unataka kufanyika. Iwapo kwa mfano katika mlengo la mtafiti amesema atafanya utafiti wa udongo, lakini mwisho wa siku aende kufanya utafiti katika mbegu itakayozalishwa katika udongo husika, hata baadaye aseme kwamba anataka kuangalia productivity ya hiyo tafiti, aina ya utafiti ambao anataka kuifanya, maana yake obviously itachukua muda mrefu. Kwa hiyo suala la tafiti itategemea mambo factor tofauti ikiwemo fedha na upatikanaji wa resources ambazo zinahitajika. Kwa hiyo utafiti kwa maana kwamba lengo la utafiti ama target ya utafiti wenyewe na aina ya utafiti ndio utakaodifa kuangalia kwamba hii itachukua muda gani na hii itakwenda muda gani. Kwa hiyo niseme tu kwamba hatuna jibu la moja kwa moja kwamba utachukua miezi mitatu, miezi minne, ni itategemea na mtafiti na lengo la utafiti mwenyewe ambao anataka kufanya na mahitaji ya utafiti huo unaohitajika. Asante sana.
Tunaendelea na swali. Tumemaliza masuala matatu Mheshimiwa, tunaendelea na swala namba 37 la Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir, mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa majibu ya serikali kwa swala langu namba 37.
Na mtazamaji, swali jingine kutoka kwa Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir kwa wizara hiyo, analiuliza Mheshimiwa
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir, Mheshimiwa mwakilishi wa wananchi jimbo la Mwanakwerekwe, swali lake namba 37 kama ifuatavyo.
Waziri anaendelea kujibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, wizara katika utekelezaji wake wa kazi kwa kawaida huwa inafanya tathmini mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wakulima wanafuata taratibu na ushauri wa wataalamu. Tathmini hizo ni pia zinaonyesha hali halisi ya mavuno kwa eneo, kwa nchi kwa ujumla, sambamba na ukubwa wa maeneo yaliyolimwa kwa kutegemea mvua na kilimo cha umwagiliaji. Tathmini ya mwaka huu ya uzalishaji, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mabonde ya umwagiliaji ambayo yamejengwa kwa miundombinu ya umwagiliaji, kwamba inaonyesha uzalishaji umeongezeka kutoka wastani wa tani 8 hadi tani 11 kwa hekta. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha kwa upande wa kilimo cha kutegemea mvua bado hali ya uzalishaji ni mdogo, ambayo ni wastani wa tani moja 1.5 kwa maana tani 1.5 kwa hekta.
Hivyo ni sahihi kwamba wakulima wengi wanahitaji maeneo au maeneo ya kilimo cha umwagiliaji maji. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inakiri kwamba bado wakulima wengi wa Zanzibar wanaendelea na kilimo cha kutegemea mvua. Hii na kutokana na uchache wa maeneo yenye mifumo na miundombinu ya umwagiliaji. Mpango huu au mpango mkuu wa umwagiliaji umeainisha maeneo yenye uwezo wa kuweka miundombinu ya umwagiliaji maji takriban hekta 8,500, lakini hadi sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, tumeweza kujenga miundombinu ya hekta 1928 ambayo ni sawa na asilimia 23 ndio pekee ambayo imeweza kujengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo yaliyoendelezwa yanatumiwa na wakulima takriban wapatao 14,000 kwa Unguja na Pemba. Sasa
Asante Mheshimiwa Ameir, swala la mwanzo na nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ningependa kuuliza swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa ni ukweli usiopingika kwamba mabadiliko ya tabia nchi na athari zake zinapelekea upungufu mkubwa wa mvua kadri siku zinavyokwenda mbele, na kwa mantiki hiyo kilimo cha umwagiliaji ni lazima kipewe kipaumbele kwa hali ya juu. Je, wizara haioni kwamba kwa sasa kuna kila ulazima kuhakikisha kwamba wanawekeza kwa kiwango kikubwa sana kwa hali au kwa namna yoyote katika kilimo cha umwagiliaji ili wakulima wetu sasa na huko tunakoendelea pato la nchi yetu lisishuke, lizidi kupanda juu? Asante.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa Mary, mwakilishi mahiri wa wananchi jimbo la Mwanakwerekwe, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza kabisa naomba nikubaliane kabisa kwa asilimia 100 na Mheshimiwa mwakilishi ya kwamba kwa sasa hivi kutokana na mabadiliko hayo ambayo yameeleza tabia nchi na mabadiliko mengine na matishio mengine, mimi niseme tu kwamba iko haja na iko sahihi na kuna kila ulazima wa kuhakikisha kwamba nchi yetu pamoja na ukubwa ama pamoja na udogo wa eneo tulilokuwa nalo la kilimo, lakini ni dhahiri kwamba tunahitaji tuwe na kilimo cha umwagiliaji katika maeneo yote. Hivyo changamoto tuliokuwa nayo ni upatikanaji wa rasilimali zikiwemo fedha. Lakini kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar niseme tu Mheshimiwa Rais kupitia wizara yetu ya kilimo tayari ameonyesha nia ya kuona kwamba analeta mabadiliko katika sekta ya kilimo, na moja katika forum mbalimbali zinazofanyika zote zinaelekeza kuhamasisha wakulima wenyewe wenye fedha pamoja na wadau wa shirika wetu wa maendeleo kutusaidia katika kuhakikisha kwamba tunafikia azima hiyo njema katika kuona kwamba tunaendelea kupunguza uhitaji mkubwa wa mazao kutoka nje ya Zanzibar. Sasa
Mheshimiwa Machano, swala la pili na nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swala la nyongeza, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri kuhusu suala la umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika majibu ya msingi au majibu mama, Mheshimiwa Waziri amesema kwamba walikuwa na lengo la kulima kwa umwagiliaji hekta 8,500, lakini hadi sasa ni hekta 1,920, sawa na asilimia 23 tu ndizo ambazo zimefanikiwa kuweka katika mfumo wa umwagiliaji. Swali langu liko hapa, je, hadi kutumika kwa hiyo 1,900 hekta zilizofanyiwa umwagiliaji ni kiasi gani cha fedha zimetumika kwa mradi huo? Lakini B, kwa hizi hekta 8,500 serikali inatarajia kutumia kiasi gani na kwa muda gani?
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Machano Othman Saidi, Mheshimiwa mwakilishi makini wa wananchi jimbo la Mfenesini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kama ambavyo alisema mheshimiwa, anataka kujua fedha za utekelezaji wa miradi hii ambayo yameanza muda mrefu tokea awamu ya 7 na sasa hivi imekamilika katika hatua hiyo ambayo tumesema, kwa kuwa eneo hili ama Swali hili linahitaji data za fedha ya kinifu, na kwa sababu mpango huu ni mpango wa muda mrefu, kwa mwaka huu umetuinizisha bajeti, baraza tumepata bajeti, lakini bado katika hatua nyingine tunahitaji nguvu zaidi kwenye fedha nyingine ambazo tutazipata. Kwa hiyo pamoja na yale mipango na zile dhamira njema ambazo tumezipata kwa wadau wengine, Mheshimiwa, jibu hili naomba tulibakize kwa maandishi, tulete kwa maandishi ili kwa ufafanuzi zaidi aweze kupata uchanganuo sahihi.
Swali la mwisho la nyongeza, Mheshimiwa Suleiman.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu marefu ya Mheshimiwa mtaalamu Waziri wa Kilimo, naomba nimuulize suala la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, katika majibu yako umesema kwamba kilimo cha umwagiliaji Zanzibar kinastawi na kinaenda kwenye kustawi na mafanikio yanaonekana. Lakini juzi kucha leo kamati ya kilimo na biashara imesema kwamba haikuridhishwa na mradi wa umwagiliaji kwa unavyokwenda. Je, Mheshimiwa Waziri, kauli sahihi ni ipi? Ya kamati au yako wewe waziri? Asante.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu mdogo wangu Mheshimiwa Suleiman Makame Ali swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, Wizara ya Kilimo ina kila sababu ya kujitahidi kwamba tutoe taaluma hasa kwa wawakilishi kama Mheshimiwa Suleiman ili kusudi aweze kufahamu vizuri sana kwenye sekta ya kilimo. Najua ana hamu ya kufahamu kila kitu kwenye sekta ya kilimo, na kwa sababu anapambania wananchi, ni dhahiri kwamba tuweze kumsaidia ili aweze kusaidia zaidi na sisi kufanya kazi yetu vizuri. Mheshimiwa, kamati iliweza kutoa, naomba nitajibu majibu marefu kidogo kwa sababu na yeye aliuliza sijui ambayo nitajibu marefu. Mheshimiwa, kamati juzi wakati inawasilisha katika maeneo ambayo imesema kwamba ilipita baadhi ya miradi ya miundombinu hii ya umwagiliaji ambayo inatekelezwa na serikali, na katika maeneo kuna maeneo ambayo sisi tumesema tumeridhishwa ama tumepokea 100% kutoka kwa mjenzi kwamba tayari miradi hiyo tumeipokea, na miradi hii ikiwa na fedhi mbili, kwa maana phase 1 imekamilika, phase zinazoendelea maana yake tunaendeleza na ujenzi. Kwa hiyo maeneo ambayo walipitia mengine waliridhika kwa maana kwamba kazi imekamilika vizuri, lakini kuna maeneo mengine ambayo hawajaridhishwa na kasi na kutokana na sababu kamati wameweza kueleza. Kwa hiyo kusema kwamba kamati kwamba haijaridhishwa walikuwa ni sahihi kwa maeneo ambayo walitembelea, na mimi kama waziri mwenye dhamana niseme na mimi sikuridhishwa na hicho ambacho walikizungumza, mimi tuko pamoja na kamati hii. Kwa hiyo cha msingi, yako maeneo kamati yangu iliridhishwa na yako maeneo ambayo haijaridhishwa, na kuna sababu ambazo za kutoridhishwa na kuna sababu za kuridhika na miradi ambayo imekuwa imeendelea vizuri. Kwa Wizara ya Kilimo tunafanya kazi vizuri na tunaendelea kufanya kazi kwa weledi kama vile serikali ambavyo ingependa tufanye hivyo. Asante sana.